Mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa 87.5 Lindi FM, nikukaribishe kwenye kipindi hiki, kipindi cha maombi na maombezi. Nina furaha kukuona tena, nina furaha kuona Mungu anaendelea kuwa pamoja na wewe katika mwaka huu mpya, mwaka wa 2026. Nianze kabisa kutoa shukrani nyingi watazamaji waliofuatilia kipindi kilichopita, kipindi ambacho tulikuwa tunajifunza mambo matano ya kufanya katika mwaka huu 2026. Wapo wengi wamenipigia simu, wengine pia nimewapa ushauri, wengine wamehitaji maombi. Kuna kama baba mmoja yuko Moshi alinipigia, alikuwa anahitaji msaada wa maombi, na mimi nikafanya namna ya kumwombea, lakini pia nikamuunganisha na mtumishi ambaye aliweza kuomba naye kwa karibu zaidi. Na wapo sehemu mbalimbali Rukwa wamenipigia simu, na wengine nimeombea, mwingine wako Njombe. Wengi ambao wametumia namba hiyo ambayo iko kwenye skrini 06 58 16 44 67. Mtazamaji na msikilizaji, kuna mambo mengine kabla ya maombi yanahitaji ushauri. Kabla ya maombi yanahitaji ushauri, na ni vizuri pia unapotazama kipindi hiki ukatuma hata meseji, na wakati mwingine ukanipigia baada ya kipindi ili tuweze kukushauri, lakini uweze kukuombea kwa ukaribu, kwa ukaribu kama hao wenzangu ambao wamefanya. Lakini vipindi hivi vinarushwa kwenye mitandao ya kijamii, bado unaweza ukaingia humo ukaangalia vipindi vyote. Kwa mfano ukiingia kwenye YouTube vipo vipindi vyote ambavyo tumekuwa tukijifunza mahali hapa, viko mahali hapo, na Facebook, na wengine pia walioko nje ya nchi wamekuwa wakitumia namba hiyo kwenye WhatsApp, na nimekuwa nikiongea nao, nikiwasiliana nao. Kwa hiyo nikukaribishe katika kipindi hiki kizuri ambacho hakika tumeendelea kumuona Bwana kupitia madhabahu ya Sibuka na Lindi FM, na watu wengi wanashuhuda, na ni vizuri unaweza ukatumia namba hiyo kutoa ushuhuda wa kile ambacho Mungu amekutendea, kile Mungu alichokifanya kupitia kipindi hiki cha maombi na maombezi. Basi kabla sijaendelea, niombe na baadaye tuendelee. Baba Mungu, nakushukuru mno, asante kwa neema ambayo umetupa tena siku nyingine. Tuko mbele zako, tunahitaji kujifunza na Roho Mtakatifu uliye mwalimu wa kweli na kiongozi wa kweli. Tunakualika sasa, mimi pamoja na mtazamaji na msikilizaji, tunapoendelea kujifunza somo hili ambalo tutaenda kuangalia katika kipindi hiki, tunaalika uwepo wako na uweza wako Roho Mtakatifu ukatufundishe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ukatawale na ukamata fahamu zetu na akili zetu katika jina la Yesu, amen. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Victor Kamafa, nachunga kanisa la EAGT Maranatha, kanisa liloko Lukobe Chuoni, Morogoro. Morogoro ndipo tupo tunamtumikia Mungu, na kama nilivyosema pia ni mwandishi wa vitabu. Mungu amenipa neema katika uandishi wa vitabu na vitabu vingine tunajifunza mahali hapa. Na somo letu la leo ambao tutajifunza na tutapata pia muda wa kuomba, na unaweza ukatumia namba hizo kutuma mahitaji yako, kwa ajili ya maombezi, kwa ajili ya maombezi, ili vipindi vinavyoendelea vitakavyokuja ili tuweze kukuombea katika ile mahitaji utakayokuwa nayo. Namba hiyo ya 06 58 16 44 67. Somo letu leo tutajifunza aina tatu za majaribu, aina tatu za majaribu na namna ya kushinda. Aina tatu ya majaribu, aina tatu ya majaribu na namna ya kushinda. Na somo letu ambalo tutajifunza, tutaangalia mambo kadhaa katika somo hili, lakini ni mmojawapo katika kitabu ambacho niliwahi kukiandika kinachosema Mungu tuandalia baraka katikati ya changamoto. Tutatembea, kuna baadhi ya vitu ambavyo tutajifunza ndani ya kitabu hiki katika somo hili. Na katika somo hili tutaangalia majaribu yanatoka wapi. Tutaangalia majaribu yanatoka wapi, vyanzo vya majaribu tutaangalia katika somo hili, na tutaangalia aina hizo tatu za majaribu. Na katika hizi aina tatu za majaribu, ufahamu kwamba jaribu utakalokutana nalo, jaribu ulilonalo sasa, utakalokutana nalo Uliokutana nalo liko katika hizi aina tatu za majaribu. Haya aina tatu utakazojifunza, utakutana jaribu lolote lile ambalo ulishawahi kukutana nalo, jaribu lolote lile ambalo aidha unapitia sasa hivi au utakutana nalo, liko katika hizi aina tatu. Lakini pia tutaangalia sasa namna gani ya kushinda. Namna gani ya kushinda ni mambo ambayo tutakayoangalia katika somo hili la aina tatu ya majaribu na namna ya kushinda. Ni somo la muhimu sana, msikilizaji na mtazamaji wangu, lifuatilie kwa ukaribu zaidi, lifuatilie kwa karibu, kwa sababu somo hili tutaangalia kwamba huwezi ukakwepa jaribu, huwezi ukakwepa majaribu kama uko hapo duniani. Kwa hiyo ni somo la muhimu sana, na wewe pia unaweza ukatumia simu yako, pigia watu wawili watatu kwamba wafungulie katika channel hii ya Sibuka TV, wafuatilie somo hili, wafuatilie somo hili. Au msikilizaji wangu wa Lindi FM, pia unaweza ukatumia simu yako, wapigie watu wawili watatu, waambie wafungulie channel hii kwa ajili ya kufuatia kipindi hiki, na kuhakikishia baada ya kusikiliza watakushukuru wewe, kwa sababu utakuwa ni sehemu mojawapo ya kuwatoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Sasa tuanze na kusoma katika kitabu cha Yakobo, waraka wa Yakobo sura ya kwanza, sura ya kwanza mstari wa pili na tutasoma mstari wa 12. Maandiko yanasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkianguka katika majaribu mbalimbali. Mstari wa 12, heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyomwahidia wampendao. Sasa katika kitabu hiki cha Yakobo, mwandishi ni ndugu yake Yesu. Kitabu hiki aliyekiandika ni ndugu yake Yesu. Kabla ya kufufuka kwa Yesu alikuwa bado hajawa mwanafunzi wa Yesu, lakini baada ya ufufuo wa Yesu ndipo alipomkubali Yesu akaokoka, na tutaona kwamba ni kitabu cha kwanza kabisa kuandikwa. Waraka huu uliandikwa kama mwaka wa 45 baada ya Kristo, na katika Agano Jipya ya kitabu hiki ni kitabu cha kwanza katika kuandikwa. Sasa tunaona maandiko yanayosema katika Yakobo, tumeona anayosema hii katika sura ya kwanza mstari wa pili, asema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkianguka katika jaribu mbalimbali. Ni furaha tupu tukianguka katika majaribu mbalimbali. Katika mstari huu ambapo mwanzo nilipokuwa naisoma nilijiuliza maswali. Katika maswali ambayo nilijiuliza ni pamoja na mstari huu unaosema tunapopita katika majaribu tufurahi. Sijawahi kuona mtu anapita kwenye majaribu anafurahi. Hata wewe yawezekana unayo majaribu sasa, kuna mahali unayopitia. Je, unafurahi? Sasa Biblia inatuambia, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkianguka majaribuni, majaribu mbalimbali. Kwa kama nilivyosema, na mimi huu mstari nilijiuliza maswali unaosema tunapopita katika majaribu tufurahi. Nilijiuliza, je, majaribu yanafurahisha? Majaribu yanafurahisha? Hata wewe msikilizaji wangu unaweza ukawa unajiuliza kwamba unausoma siku zote huu mstari, lakini Biblia inasema tunapopita kwenye majaribu, yaani umekosa chakula, unaumwa, unapita kwenye changamoto kwenye ndoa, kwenye changamoto, anasema ufurahi, ufurahi, ufurahi. Lakini baadaye nilielewa mambo kadhaa. Kwanza, hakuna mahali pa kukwepa jaribu. Hakuna mahali pa kukwepa jaribu. Hakuna mahali pa kukwepa jaribu. Pia nikatambua kila mtu anakutana na majaribu. Kila mtu hapa duniani. Ndio maana nimesema somo hili ni la muhimu sana. Kila mtu hapa duniani anakutana na majaribu. Hawe ni msomi amesoma, lakini na usomi wake atakutana na majaribu. Hawe ni mtu ambaye hajasoma, bado hata kutokusoma kwake atakutana na majaribu. Hawe ni mtu tajiri ana pesa, hata tajiri anakutana na majaribu. Hata maskini anakutana na majaribu, na majaribu.
Sasa yapo majaribu yanayotupata kazini, makazini kwetu. Yapo majaribu yanayotupata maofisini kwetu huko tunapofanya kazi, mashuleni, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye familia zetu, kukosa pesa, kuchelewa kuolewa. Jaribu la mtu anapopitia tutafahamu ya kwamba ni ushindi. Sasa huwezi ukakwepa jaribu. Huwezi ukakwepa jaribu. Hata uwe nani, hata uwe na pesa zote za duniani wakurundikie, bado utakutana na majaribu. Hata useme ufanye nini, hata ukisema sasa mimi na siishi tena na wanadamu, naenda kuishi porini. Hata ukienda huko porini, ndege wenyewe watakukojolea na wenyewe watakukwaza. Kwa hiyo popote pale lazima ukutane majaribu. Sasa Biblia inatuambia tunapokutana na majaribu tufurahi. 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 Anasema hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkianguka katika majaribu mbalimbali. Sasa tutaangalia kwa nini maandiko yanasema tufurahi. Tutaangalia kupitia somo hili. Tutaangalia kwa nini tufurahi. Tutaangalia vyanzo vyenyewe vya majaribu ndivyo vinavyotufanya kwamba tunapopita kwenye majaribu tufurahi. Tufurahi. Kwanza kuna vyanzo, vipo vyanzo vitatu vya majaribu. Vipo vyanzo vitatu vya majaribu. Na hivi vyanzo vitatu tutaviangalia. Chanzo cha kwanza tufurahi kwa sababu chanzo cha kwanza, yapo majaribu yanayotoka kwa Mungu. Haya yanayotoka kwa Mungu ni kama mtihani wa kupeleka darasa jingine. Haya, kwa nini tufurahi? Kwa sababu yapo majaribu yanayotoka kwa Mungu. Na haya yanayotoka kwa Mungu ni kama mtihani wa kukupeleka hatua nyingine. Fahamu kwamba mwanafunzi yeyote anayesoma bila kujaribiwa kwa mtihani, hakuna anayeweza kupanda darasa. Anaweza kupanda darasa. Wewe ni shahidi. Wanafunzi wanapokuja kupanda kwenda kidato kingine, darasa lingine, lazima wapimwe na mtihani. Sasa majaribu yanayotoka kwa Mungu tutayaona yenyewe yanakuja kutupima, kutupeleka hatua nyingine, hatua nyingine, hatua nyingine. Na kwenye Biblia wapo watu walijaribiwa. Kwa mfano ukisoma Mwanzo sura ya 22, tunataka tuangalie majaribu yanayotoka kwa Mungu. Majaribu yanayotoka Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza. Anasema tutamwona mtu mmoja Ibrahimu alijaribiwa. Maandiko yanasema ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu, akamwambia, Ibrahimu, naye akasema mimi hapa. Sasa tunaona Mungu anamuita Ibrahimu. Biblia inasema akamjaribu. Akamjaribu. Wakati Mungu anamwambia Ibrahimu aende kumtoa mtoto wake wa pekee Isaka, kumbe ilikuwa ni majaribu. Mungu alitaka kumpeleka hatua nyingine Ibrahimu. Sasa kabla ya hatua nyingine akamjaribu. Sasa na wewe yawezekana kuna mahali unaweza ukapitia, kuna mahali unaweza ukapitia, kuna sehemu unaweza ukapitia, kumbe uko kwenye kujaribiwa. Uko kwenye kujaribiwa. Na tutaangalia majaribu ya Mungu, nia ya Mungu, majaribu ya Mungu, nia yake sio usitende, nia yake sio kwa utende dhambi. Jaribu lolote linalotoka kwa Mungu, kusudi lake sio mtu atende dhambi. Atende dhambi. Tutaangalia hizo aina nyingine mbili. Aina hii ya Mungu anapomjaribu, nia yake sio mbaya. Nia yake sio mbaya. Nia yake sio mbaya. Na usianzishe jaribu, liache lije lenyewe. Usije ukafika mahali ukaanzisha jaribu. Tutasoma kwamba jaribu mtu analoanzisha, tutaangalia, halina mlango wa kutokea, lina gharama kutoka kwenye jaribu la namna hiyo. Lakini jaribu lolote tutaona linalokuja lenyewe lina mlango wa kutokea. Lina mlango wa kutokea. Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 8, Kumbukumbu ya Torati sura ya 8, Kumbukumbu ya Torati sura ya 8 mstari wa 11. Mstari wa 11 anasema 11, maandiko yanasema, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zako na hukumu zake na sheria zake zinazokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri nzuri na kukaa ndani yake, Na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulichonacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Sasa tunaona Mungu anawapa tahadhari wana wa Israeli wakati wametoka katika nchi ya utumwa. Wametoka katika nchi ya utumwa, wanaenda katika nchi ya ahadi ambayo Mungu amewaahidi. Sasa Mungu akawapa tahadhari wana wa Israeli mapema. Akasema huko mnakoenda, akawaambia jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Na anaelezea kwamba asije ukamsahau Mungu wao kwa kufanikiwa kwao. Kwamba kuna wakati mwanadamu anaweza akafika mahali akamsahau Mungu. Vitu vinavyanzo vya mtu kumsahau Mungu ni katika pia kwa mafanikio. Mafanikio. Kuna mahali unaweza ukafika wakati mwingine unadhani kwamba umhitaji Mungu kwa sababu unaona kama umejitosheleza kila kitu, maisha unaona, lakini bado ninachotaka kukuambia bado unamhitaji Mungu. Hata kama kuna hatua fulani umefikia, kuna maisha fulani unayo, lakini bado unamhitaji Mungu. Kupitia somo hili utaona kwamba kweli unamhitaji Mungu. Unamhitaji Mungu. Kama nilivyosema, hata majaribu, hata uwe tajiri. Kuna baba mmoja nilikuta, yule baba ana fedha, ana mali, ana uwezo. Mungu alimpa neema ya kuwa na watoto wawili, mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Sasa baba yule mtoto wa kike alimpeleka kumsomesha nje ya nchi. Kumsomesha nje ya nchi kwa sababu pesa zipo. Lakini yule mtoto wa kwanza, mtoto pekee wa kiume, yule mtoto akakataa shule. Baba ana uwezo wa kumpeleka shule yoyote anayoitaka. Mtoto akakataa shule. Akaingia kwenye madawa ya kulevya. Akaingia kuvuta bangi. Akawa anakuja pale nyumbani kwake, nyumbani kwa baba yake, anamwambia baba, nataka pesa. Usiponipa pesa mimi nakuua. Mtoto wa kuzaa, baba ana uwezo, ana pesa, anaweza kumpeleka nchi yoyote, anaweza kumsomesha elimu yoyote ile. Mtoto akakataa shule. Bado baba ana pesa, lakini anajaribu, anapito. Kuna watu wana pesa, wana uwezo, lakini hawa hao bado kuna mahali wanapitia. Wanapitia kwenye hali ya pressure, wanapitia kwenye hali ya sukari. Mtu ana pesa, ana uwezo, lakini anabagua vyakula. Ukimwekea hivyo anasema hiki siri, hiki siri, hiki siri. Pesa anayo, ana uwezo wa kula chochote anachokitaka. Hiyo ni tatizo, hilo ni jaribu. Kwa hiyo ninachotaka kusema kwamba kila mtu anamhitaji Mungu. Kila mtu anamhitaji Mungu. Ndio maana nimekuambia jaribu, kila mtu anakutana jaribu. Huo umesoma una elimu, bado utakutana na jaribu. Huo hujasoma utakutana na jaribu. Jaribu ni kila mtu. Kwa hiyo ni vizuri ukasikiliza somo hili kwa makini, aina tatu za majaribu na namna ya kushinda, namna ya kushinda, namna ya kushinda. Sasa hivi tunaangalia majaribu yanatoka wapi. Tukaona kwamba majaribu yapo yanayotoka kwa Mungu. Sasa hapa Mungu anawajaribu hawa wana wa Israeli. Hapa anawaambia, anatoa angalizo, anasema angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake na makundi yako yakiongezeka, ukafanikiwa, usije ukamsahau, ukamsahau. Sasa mstari wa 16 anasema aliyekulisha jangwani kwa mana. Mungu anamwambia hawa wana wa Israeli kwamba ukumbuke, usije ukanisahau. Anasema mimi niliyekulisha ulipokuwa jangwani. Ulipokuwa hapo ulipofika, kuna mahali Mungu amekutoa, kuna mahali umepita, kuna mahali umepita, kuna changamoto, usije ukasahau. Sasa Mungu anasema aliwapitisha katika wapi? Jangwani. Akawapa chakula kule jangwani. Sasa anasema wasioijua baba zao, apate kukutweza, apate kukujaribu. Kumbe kuna mahali Mungu alikuwa anajaribu. Tutaangalia lengo la Mungu kwa nini anamjaribu mtu, tutaangalia. Lakini hapa tunachokiona kwamba Mungu aliwajaribu. Kumbe walipopita kwenye yale mapito, Mungu aliwajaribu. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya 20, Kutoka sura ya 20 tunaangalia kwamba majaribu yanayotoka kwa nani?
Majaribu yanayotoka kwa Mungu. Kutoka sura 20 mstari wa 18 hadi 20. Maandiko yanasema watu wote wakaona umeme na ngurumo na sauti ya baragumu na ule mlima kutoka moshi, na watu walipoona hayo wakatetemeka, wakasimama mbali. Wakamwambia Musa, sema nasi wewe, nasi tutasikia, bali Mungu asiseme nasi tusije tukafa. Musa akawaambia watu, msiogope, maana Mungu amekuja ili awajaribu, na utisho wake huwe mbele yenu, ili kwamba msifanye dhambi. Haleluya, haleluya. Tunaona kuna wakati hawa wana wa Israeli walifika mahali manunguniko yakaingia, wanamwambia Musa, wewe kila siku ndio unatuambia Mungu anasema na wewe, kila siku Mungu anasema na wewe, na sisi tunataka leo tumsikie Mungu aseme na sisi. Musa akamwambia hamna shida, mnataka kusikia sauti ya Mungu? Akasema hamna shida, nyie jiandaeni, Mungu atasema na nyie. Sasa maandiko yanasema Mungu akatokea, vitisho vyenyewe, yani kabla Mungu hajaongea, kwanza zile ngurumo. Haleluya. Anasema watu wote wakaona umeme na ngurumo na sauti ya baragumu na ule mlima kutoka moshi, na watu walipoona hayo wakatetemeka, wakasimama mbali. Sasa Mungu hapo anajipanga kusema, sasa anasema mnataka kusikia sauti yangu. Sasa ile kitendo cha kusikia ngurumo, tetemeko, vitu ambavyo haya, wakamwambia Musa, kama Mungu anaongea kwa staili hii, hey, wewe endelea Bwana, endelea kumsikia Mungu. Sisi tuko tayari utakalotuambia. Wakamwambia Musa, sema nasi wewe, nasi tutasikia, bali Mungu asiseme nasi tusije tukafa. Kama ngurumo inakuja hii, tetemeko limekuja hivi, na hapa Mungu hajasema, yani hapa ndio anaanza kujipanga kuongea. Akasema basi wewe Musa, tumekubali, tumekubali. Lakini tena ninachotaka kusema ni mstari wa 20, makisema Musa akawaambia watu, msiogope, maana Mungu amekuja ili awajaribu. Haleluya! Kumbe Musa anaelewa habari za Mungu, kwamba kuna wakati Mungu anawajaribu wanadamu. Musa anawaambia wana, msiogope. Vile vitisho wao wamesha, yawezekana wengine walisha sijui walikuwa wamejificha wapi kwa zile ngurumo zile nini, wengine sijui wako wapi, wako wapi, mwingine amekimbilia wapi, amekimbilia wapi. Maana haya mambo yanapotokea, wakati mwingine mtu anakimbia. Haleluya, anakimbia, anaweza akajisahau. Akajisahau. Nisikia sehemu moja, kuna wakati mabomu yalipigwa. Mabomu yalipopigwa, kuna mwingine nasikia mama mmoja akakimbia amembeba paka, anadhani amembeba mtoto. Ile vitisho, vile vitisho kwa vitu ambavyo hajawahi kuzoea. Sasa watu hawa waliposikia ile hali wakasema, Musa, sema na sisi. Lakini Musa anawaambia msiogope, Mungu amekuja kwa ajili ya kuwajaribu. Lakini tunaona kusudi la Mungu kuwajaribu, anasema Mungu amekuja kuwajaribu ili kwamba msifanye dhambi. Kwa hiyo majaribu yanayotoka kwa Mungu hayamfanyi mtu atende dhambi. Atende dhambi. Jaribu lolote linalotoka kwa Mungu, kwa sababu nimesema Mungu anakuja kwa ajili ya kutupima. Lengo la Mungu, majaribu ya Mungu ni kumpima mtu. Sasa Mungu hawezi kufanya jaribu lolote lile kama umepitia kwenye jaribu, hiyo jaribu likakufanya utende dhambi. Hiyo sio kusudi la Mungu, sio mpango wa Mungu kwamba jaribu lije likufanya utende dhambi. Tutakuwa tunaangalia tukifika kwenye zile aina tatu za majaribu. Zipo aina, nimesema jaribu tu ulilonalo utakalokutana nalo ni zile aina tatu tutakazojifunza ndani ya kipindi hiki cha maombi na maombezi kwenye somo hili, kwenye somo hili. Sasa Musa anawaambia Mungu lengo la kuwajaribu, msitende dhambi, msitende dhambi, msitende dhambi. Na ukisoma katika Kutoka hiyo hiyo sura ya 16, Kutoka hiyo 16 tunaweza kuona kwamba kumbe yapo majaribu yanayotoka kwa Mungu. Kutoka sura ya 16 mstari wa 4 anasema, ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama mimi nitawanyeshea nyinyi mvua ya mkate kutoka mbinguni, nao watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku, ili nipate kuwajaribu kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sio. Kwa hiyo Mungu anamwambia Musa kwamba hivi vitu navileta, lakini nataka kuwajaribu kwamba wataendelea na sheria zangu, Wataendelea na kunifuata, kuniamini, kuniamini? Ndio maana katika kitabu cha Zaburi sura ya 50 anasema uniite wakati wa mateso, nitakuokoa na utanitukuza. Wakati mwingine mambo haya, mtu mwingine anapopitia kwenye jaribu, hilo jaribu linamfanya kuwa karibu na Mungu, kuwa karibu na Mungu. Sisi tunaona wakati mwingine makanisani, mtu unaweza ukamuona yeye ni anaomba, anafunga, anaomba, ukamshukuru Mungu ukasema kwa kweli nimepata mtu ni wa kiroho. Kumbe kuna mahali anapitia, hilo jaribu likitoka umuoni tena. Kuna baba mmoja pale kanisani, yule baba yani ukimkuta siku amekuja kwenye maombi, ujua anapitia kwenye jaribu kwenye ndoa. Yani yeye jaribu, ukiona amefunga, wewe sikiliza maombi yake pembeni utasikia. Na alikuwa na maombi ya mazoea, yani kuna maombi ya mazoea, tunajifunza kusikasema maombi ya mazoea Mungu asikii. Unaweza ukakuta unaombea jambo kwa mazoea. Yeye hata mngesema kwamba sasa tunaenda kuombea maombi ya shukurani, au tunaenda kuomba maombi ya utakaso. Maombi ya shukurani unasikia ninavunja na kuteketeza. Shetani achilia ndoa yangu. Sasa maombi msikilizaji wangu, tulitoka kwenye maombi ya nini? Ya shukurani. Yeye anasema shetani achilia ndoa yangu. Tuko kwenye maombi ya utakaso, kwamba tunaingia kwenye maombi ya utakaso. Utasikia shetani nilisha kugundua, achilia ndoa yangu, kwenye maombi ya utakaso. Yaani yeye alikuwa kuna vitu alishakariri kwamba nikiingia kwenye maombi hivi ndivyo naanza navyo. Yaani kuna watu wakiingia kwenye maombi, mtu wa kwanza wanayekutana naye ni shetani. Yaani mtu ameshaingia kwenye maombi tayari ameshaanza kuvunja na kuharibu na kuteketeza ndani ya dakika moja. Yaani yeye akiingia tu akipiga magoti tayari anakutana na shetani. Anakutana na shetani. Dakika moja tu ameshaanza kuvunja. Dakika moja ameshaanza kuteketeza. Yaani yeye moja kwa moja anakutana na shetani kabla hata hajaanza kumtukuza Mungu. Unapoingia kwenye maombi tutaangalia. Unapoingia kwenye maombi anza kumtukuza Mungu. Ndio maana katika ile sala ya Baba yetu Yesu alisema mnapoingia kwenye maombi kwanza sema saa Baba yetu uliye mbinguni. Tambua kwanza uwepo wa Bwana. Alafu jina lako litukuzwe. Anza kumtukuza Mungu, kumuinua Mungu, kumuinua Mungu. Si unaingia kwenye maombi unakutana na shetani, unaanza kukemea na kuteketeza. Unamuinua shetani. Unakuta maombi ya mtu, maombi 95% ya maombi yamejaa shetani, kuteketeza, kuvunja, kuharibu. Yaani shetani ana nafasi kubwa kwenye maombi ya mtu. Sijajua wewe maombi yako hayo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunachotaka kuangalia kwamba ni hapa tunajifunza majaribu yanayotoka kwa nani? Kwa Mungu. Majaribu yanayotoka kwa Mungu, nia yake ni njema. Nia yake ni njema. Nia yake ni njema. Sio nia mbaya. Tutaangalia. Sio nia mbaya. Kusoma katika Ayubu sura ya 23. Ayubu sura ya 23. Ayubu sura ya 23 mstari wa 10. Ayubu sura ya 23 mstari wa 10. Kuna kitu pia hapa tunaweza tukaangalia haya majaribu. 23 mstari wa 10 nasema, lakini yeye aijua njia niendayo, akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Haleluya, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu. Ayubu anaelewa kwamba hili ninalopitia ninatengenezwa. Ninatengenezwa. Ndio maana nasema tumeona katika Yakobo katika mstari wetu wa msingi anasema kila mnapopita katika majaribu furahini, furahini. Hata wewe jaribu unalopitia sasa, nataka nikwambie furahi, kwa sababu hilo jaribu linaenda kutoka. Na likitoka utabaki kama ulivyo, utapiga hatua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Jaribu lote likipita kwenye maisha yako linatengeneza shuhuda. Kama unataka kuwa mtu wa shuhuda, lazima kuna mahali utapitia. Daudi alikuwa ni mtu wa shuhuda. Wakati anaenda kumpiga Goliati, amejaa mashuhuda. Kumbe huko tayari kuna mahali alipitia, kuna mahali alishapiga dubu, kuna mahali alishapiga simba, ana shuhuda. Hata wewe kama kweli unahitaji kuwa na shuhuda, lazima usiogope majaribu. Majaribu yanatengeneza shuhuda za kuelezea kwamba hakika Mungu anaweza, Mungu anatenda. Ndio basi mnapopita katika majaribu, furahini, furahini, furahini. Sasa Ayubu anasema, lakini yeye aijua njia niendayo. Ayubu anaelewa haya ninayopitia haya, ninatengenezwa, ninatengenezwa. Ndio maana ukisoma mwisho wa Ayubu ulikuwa ni mzuri sana, ulikuwa mzuri sana. Laiti ungejua hata wewe kwamba kama kuna mahali unapitia, nataka kukwambia kwamba Kuna ushindi. Jaribu kubwa, ushindi mkubwa. Ayubu anasema akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Ayubu anawaambia wale watu waliokuja kumkatisha tamaa, marafiki zake, anasema haya ninayoyapitia, nikisha pita, nikisha vuka, nikisha shinda, nitatoka kama dhahabu. Ili dhahabu ing'ae lazima ipitishwe kwenye moto. Kwa hiyo Ayubu alifahamu mambo kama hayo. Hata wewe nataka nikwambie, ili uweze kupata ushindi lazima kuna mahali utapitia. Ukikaa na watu wenye shuhuda, lazima kuna mahali walipitia. Kuna mahali Mungu aliwavusha. Hata wewe pia kama kweli unahitaji kuona mkono wa Bwana, kuna mahali lazima ukubali kwamba kuna mahali utapitia. Ayubu alielewa kwamba haya ninapitia, lakini nikishavuka hapa, nikishapita hapa, kuna ushindi mkubwa. Alielewa. Na mimi kuna mtu mmoja siku moja alinisimulia, alikuwa anapitia jaribu fulani. Sasa aliponisimulia, nikamwambia hongera sana. Akasema mchungaji, ni hongera sana, napita kwenye jaribu na niambia hongera. Nikamwambia ushindi upo mkubwa sana. Ukipita kwenye hili jaribu kuna ushindi mkubwa sana ya kutia watu moyo. Nikamwambia kuna watu wanapitia jaribu kama hili la kwako. Sasa wewe utakuwa ni sehemu ya kuwatia moyo. Akasema ni kweli mchungaji? Nikasema ndio. Haleluya. Na alipolifurahia, tutaangalia jinsi ya kushinda, jinsi ya kushinda. Kwa hiyo baada ya kulifurahia ile jaribu, na kweli kabisa sasa hivi anasimulia jinsi Mungu alivyomvusha. Hata wewe ninakuhakikishia kwamba utafika mahali utasimulia. Hiyo hali unayopitia inaweza ikawa kwenye uchumi, inaweza kuwa kwenye ndoa, kwenye biashara, juu ya watoto. Kuna mmoja amenitumia message kwamba niombee watoto wake, watoto hawaeleweki. Nikamwambia bado Mungu anaweza, anaweza. Basi nikafanya maombi pamoja naye, nikamwambia tutaendelea kuomba, nikapata ushauri. Ndio maana nimesema unapotumia pia hiyo namba ya kwenye skrini ukatuma message, wakati mwingine tukawasiliana, ndio sasa kuna mambo mengine ya kukushauri. Kuna mambo mengine ya kukwambia fanya hivi, fanya hivi. Kwa kuna mambo mengine, majaribu mengine yanapita kupitia ushauri, kupitia ushauri. Vitu vingine ni ushauri kwamba fanya hivi, wakati mwingine ndipo unamuona Bwana, unamuona Bwana. Kwa hiyo tunaona yule mtu kama nilivyokuambia alipofika, nikamwambia usikate tamaa juu ya jaribu. Hata wewe nataka nikwambie usikate tamaa. Haijalishi ni jaribu la aina gani, lakini bado ushindi upo. Bado ushindi upo. Ndio maana Bwana ameleta somo hili na wewe unalisikia somo hili, Mungu ana makusudi na wewe. Sasa kwa nini lengo la Mungu la kutujaribu? Lengo la Mungu la kutujaribu, tuangalie kwa nini Mungu, lengo la Mungu ni lipi? Kutoka au Kumbukumbu ya Torati 13:3, uangalie lengo la Mungu la kumjaribu mtu. Sio nia mbaya. Sio nia mbaya. Mungu haleti jaribu kukukomoa. Na asikiza nikwambie, jaribu lote Mungu analolileta anajua unaweza kushinda. Ndio maana yule mtu nilimpongeza kwa sababu nilijua jaribu ni saizi ya mtu. Ni kipimo cha Mungu. Hawezi kuleta jaribu kubwa kuliko kiwango chako. Kwa hiyo jaribu lote unalopitia Mungu amekuamini, na Mungu anasijua hilo jaribu utashinda. Hilo jaribu utashinda. Ni saizi yako. Sasa nia ya Mungu ya kutujaribu ni hii. Katika Kumbukumbu ya Torati 13 utaona kwamba nia ya Mungu ya kutujaribu ni ipi. Kumbukumbu ya Torati 13:3 asema wewe usiyesikiliza maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yuwajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na kwa roho zenu zote. Tunaona hapa wana wa Israeli Mungu anawaambia. Akasema lengo la Mungu kuwajaribu sio nia mbaya, anataka kuangalia kilichomo ndani. Kilichomo ndani. Je, unapopita kwenye jaribu unasemaje? Unajua kiwango cha mtu kumjua Mungu. Ukitaka kumjua kiwango cha mtu kumjua Mungu wakati wa majaribu, ndipo utaelewa. Wakati mambo yanaenda vizuri, unakula, unashiba, unaweza ukasimulia Mungu ni mkuu, matendo yake ni makuu. Wakati wa jaribu, tunataka wakati wa jaribu uendelee kusema Mungu ni mkuu. Wakati wa majaribu uendelee kusema Mungu hakika anaweza. Huyo ndio kiwango cha mtu kumjua Mungu. Sio wakati mambo yakienda vizuri, wakati anapita kwenye changamoto.
Wakati anapita kwenye mapito, wakati anapita kwenye majaribu, ndipo utamwelewa mtu anayemjua Mungu, anayemjua Mungu. Wakati amepita kwenye msukosuko, ndoa yake imepita kwenye msukosuko, bado anaendelea kumtukuza Mungu, anaendelea kumwabudu Mungu. Wakati wa kufanikiwa, ndio maana Mungu akawaambia wana wa Israeli, wakati wa kufanikiwa mjihadhari. Pale siku moja nikamwambia pale kanisani kwangu, nikamwambia kuna watu wengine Mungu akiwabariki hapa kanisani watu waone. Yaani ghafla umepata kahela kakutosha, utasikia mchungaji, niko bize baba, lakini tuko pamoja, kwa sababu hela imeingia. Ndio maana wakati mwingine inawezekana Mungu anachelewa kukubariki, anajua akikubariki hakupati. Kanisani huonekani. Sasa kwa sababu hela unayo kidogo kidogo, unasema basi ngoja niende kanisani. Ukiwa unaweza ukawa na pesa kwenye akaunti za kutosha na bado unamtukuza Bwana, unamwabudu Bwana. Na wakati mwingine unaweza ukaingia kanisani huna pesa, hujui kitakuwaje, na ukaenda kumtukuza Bwana. Wengine unaweza kukuja naingia kanisani, ukimwona anafurahi, unasema kwa kweli leo ni uwepo wa Bwana umeshuka. Kumbe anafurahi kwa sababu ndani kwenye mfuko wake anajua kwa ana hela za kutosha. Yaani jana amefanya kazi, amepata laki moja, kamilioni. Kwa hiyo anakuja kanisani, sisi tunaona kwamba kweli anazunguka mpaka sifa, tukasema leo sifa ya leo imenoga. Kumbe sio imenoga. Jana amepata kamilioni kako mfukoni ndio kamemfanya mpaka sifa inaonekana imenoga. Lakini tunataka hata kama una hela mfukoni, bado tukuone unamtukuza Bwana, unamwimbia Bwana mpaka jasho linatoka. Mpaka jasho linatoka. Kwa hiyo Mungu anawaambia hawa watu kwamba kwa kuwa Bwana Mungu wenu yuwajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana. Kwa hiyo nia ya Mungu kumjaribu mtu sio nia mbaya. Anasema anamjaribu kuangalia ni kilichomo ndani. Kilichomo ndani. Kwamba je, Mungu akikujaribu ukipita kwenye mapito, utaendelea kumtukuza Mungu? Utaendelea kumwabudu Mungu? Utaendelea kumuinua Mungu kwenye mapito ulionayo? Unapita kwenye changamoto, unaendelea kumwabudu Mungu? Kwa hiyo kuna wakati tunaweza tukakuona kwamba kweli kama nilivyosema, unaonekana wewe ni wa kiroho, unaonekana unampenda Mungu, ni kwa sababu ya mazingira fulani unayopitia mazuri fulani. Je, jaribu linapokuja linapunguza spidi yako ya kumtafuta Mungu? Jaribu linapokuja, je, unaendelea bado kumtukuza Mungu? Jaribu linapokuja, je, unaendelea kumwambia Mungu ni Bwana au unamwambia wakati mambo yakiwa ni mazuri? Kwa hiyo Mungu anamwambia hao watu, ninawajaribu ili niangalie kilichomo ndani. Kilichomo ndani, kwamba hao watu inawezekana wananipenda kwa sababu ya vitu. Yananipenda kwa sababu ya vitu. Ndio maana wakati Yesu, kuna wakati kuna watu walimfuata. Watu waliomfuata, kuna wakati Yesu akafanya muujiza mkubwa. Watu wakala. Wakala zaidi ya watu 5,000. Biblia inasema walihesabika watu wanaume zaidi ya 5,000 wakala mikate miwili, mikate mitano na samaki wawili. Mungu wa Yesu akatenda muujiza, wakala wakashiba. Sasa walipoona wamekula wameshiba, so wakamfanya Yesu ni duka. Wakasema kumbe hapa Yesu ni duka, hii ni supermarket kama vile tumekushiba. Sasa wakamfuata tena. Walipomfuata, ngoja tusome hapa. Si wakamfuata wakasema wakamtafuta. Katika kitabu cha Yohana, hawa hawa wakamtafuta. Yohana sura ya 6. Yohana sura ya 6 mstari wa 26 anasema Yesu akawajibu. Yesu, ngoja tuanzie juu kidogo. Yohana sura ya 6 mstari wa 20 anasema siku ya pili yake mkutano waliosimama ng'ambo ya bahari waliona ya kuwa hakuna mashua nyingine huko ila moja, tena ya kuwa Yesu hakuingia katika mashua ile pamoja na wanafunzi wake, bali wanafunzi wake walikwenda peke yao. Walakini zikaja mashua nyingine kutoka Tiberia mpaka karibu na mahali pale walipokula mikate wakati Bwana aliposhukuru. Basi mkutano walipoona ya kuwa Yesu hayuko huko wala wanafunzi wake, waliingia mashuani wenyewe wakaenda Kapernaumu wakimtafuta Yesu. Hata walipomwona ng'ambo ya bahari walimwambia, Rabi, wewe umekuja lini hapa? Sawa 26. Yesu akawajibu akasema, amini nawaambieni, Nyinyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Haleluya! Hao watu wakamtafuta Yesu. Wakazunguka huku na huku, wakajifanya wakaonekana kweli wa kiroho, wakaonekana wa kiroho, wakaenda kwenye mashua, wanaangalia yale mashua, Yesu hayumo. Wakaenda huku, baadaye maandiko yanasema wakamuona ng'ambo. Basi mkutano walipoona ya kuwa Yesu hayuko huko, wale wanafunzi wake waliingia mashuani wenyewe, wakaenda Kapernaumu wakimtafuta Yesu. Wakavuka wakaenda mpaka sehemu nyingine. Asema hata walipomwona ng'ambo ya bahari walimwambia, Rabi, wewe umekuja lini hapa? Yaani wanajifanya kama Yesu tulikutafuta sana yani. Yaani Yesu akawapasulia pale pale, wala hakukwepesha. Akasema nyie hamnitafuti kwa sababu ya mafundisho. Nyie hamnitafuti. Sasa kuna watu wengine wanataka kumfanya Yesu kama mganga wa kienyeji. Wanataka vya Yesu lakini Yesu hawamtaki. Hawamtaki. Wanataka uponyaji, wanataka uponyaji. Lakini ukiwaambia wamwamini Yesu wanasema mimi unajua nataka uponyaji, vya Yesu unavitaka, Yesu humtaki. Sasa ndio watu hawa walimfuata Yesu. Sasa walipomfuata Yesu wakazunguka huku na huku, huku na huku, nenda huku, wanaulizia, anawaambia hapa Yesu hayupo. Sasa Yesu alipomuona akamwambia, kwa kweli Yesu tulikutafuta sana. Yesu akamwambia, nyie sio kwa sababu ya ile miujiza, ni chakula tu. Kile chakula mlichokula, mikate mingapi nimefanya muujiza, mmeshiba ndio mnanitafuta. Hamna kitu hapa. Hamna kitu hapa. Yesu akawapasulia kama nyie sio mnajifanya wa kiroho. Nyie mnachonitafuta ni sio kwa sababu ya roho zenu zipone ziwe salama. Mnachotafuta ni kwa sababu ya mikate. Kwa hiyo wakaona huyu, kumbe ukitembea na Yesu huyu, Yesu ni kama hoteli hapa. Hakuna kufanya kazi, unakula bure. Kama mikate mingapi? Mikate miwili. Watu wamekula wameshiba. Samaki wawili na mikate mitano wamekula wameshiba. Akasema hapa kumbe hakuna, hatutafanya kazi tena. Hapa ni kula na kuzaza hapa. Yesu akamwambia nyie sio muujiza tu uliowaleta. Yaani humo watu wana magonjwa, baada ya kwenda Yesu awaponye, wanawaza mambo ya chakula. Baada ya kwenda Yesu awafungue, wanawaza mambo ya chakula. Sasa inawezekana na wewe nia yako ya kumfuata Yesu ni ipi? Kama nilivyosema, kuna watu wengine vya Yesu wanavitaka lakini Yesu hawamtaki. Mimi wakati nauma pumu athima zaidi ya miaka 20, dini nilikuwa nayo, niliishi maisha ya mateso, nilihangaika, nilipelekwa kila sehemu, lakini bado maisha yangu hayakubadilika. Siku moja nilipoambiwa habari za Yesu, nikamwambia dini ni mpango wa wanadamu wa kumtafuta Mungu. Watu wana dini bado ni walevi. Watu wana dini bado ni wachawi. Bado watu wana dini kanisani wanaenda, wapi wanaenda, lakini bado maisha yao yabadiliki. Lakini wokovu ni mpango wa Mungu wa kumtafuta mwanadamu. Ndio maana Yesu akasema, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Katika Waebrania sura ya 2 mstari wa 3. Sasa kuna watu wanamtaka Yesu, wanataka vya Yesu, wanataka uponyaji. Na wewe yawezekana ukachelewesha muujiza wako. Kama unataka muujiza lakini Yesu humtaki, roho yako ni ya muhimu sana kuliko hata yaani ukishampata Yesu umepata vyote. Umepata vyote. Ukishampata Yesu, yaani kwenye wokovu ndio kuna furushi la kila kitu unachokitaka. Kuna uponyaji, kuna baraka, kuna kuinuliwa, kuna kufanya nini. Ukishampata Yesu. Ukishampata Yesu. Sasa hawa watu tunaona jinsi ambavyo walitamani. Kwa hiyo kuna mahali Mungu anaweza akakupitia kwenye sehemu, kwenye jaribu, anajua huenda kwenye pito hili huyu mtu atakuwa karibu na mimi. Yawezekana kuna mahali unapitia, Mungu unachelewesha muujiza wako. Mungu anataka umpate huyu Yesu. Ukishampata Yesu, kila kitu kinawezekana. Kila kitu kinawezekana. Ukishampata Yesu, kila kitu kinawezekana. Sasa Yesu hapa tumeona kwenye Kumbukumbu ya Torati, tunapoangalia majaribu yanatoka wapi? Hapa kwenye Kumbukumbu ya Torati tumeona. Kumbukumbu ya Torati tumeona hapa anavyosema kwamba aliwajaribu watu hawa. Tumesoma katika Kumbukumbu ya Torati sura ya 13, tumeona mstari wa 3 anavyosema lengo la kuwajaribu. Asema, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yuwajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana. Kwamba kuna wakati Mungu anaweza akakupitisha kwenye pito, si kwa sababu ya kukukomoa, Mungu hakupitishi kwa sababu sio Mungu, sio katili. Mungu sio dikteta, hapana. Mungu ana nia nzuri. Unapopita kwenye jaribu, Mungu ana nia nzuri. Mungu ana nia mbaya. Mungu ana nia. Sasa anawaambia watu hawa kwamba mnapita kwenye majaribu, mnapita kwenye mapito, lengo Mungu alitaka kuangalia ndani, huyu mtu ananipenda? Yawezekana Yesu alijificha kule ili aone hawa watu nia yao ni ipi, nia yao ni ipi. Maana Mungu anajua mpaka mawazo ya mtu, anajua mawazo ya mtu. Anasema mwampenda Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote, kwamba nawajaribu kuona, je, mwampenda Mungu? Na ukisoma pia katika Kumbukumbu ya Torati sura ya 8, Kumbukumbu ya Torati sura ya 8 utaona nia ya Mungu ya kumjaribu mtu sio nia mbaya. Mungu amjaribu mtu kwa nia mbaya. Kumbukumbu ya Torati sura ya 8 mstari wa pili. Mstari wa pili tunaona maandiko yanasema, nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze kukujaribu kuyajua yaliyoko moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Tunaona jinsi ambavyo Mungu anawaambia wana wa Israeli, anasema naye utaikumbuka njia ile ya Bwana, njia ya Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa. Kwa kumbe kitendo cha Mungu kuwapitisha wana wa Israeli katika lile jangwa ilikuwa ni kuwajaribu, kuona nia yao. Nia yao ni ipi? Nia yao ni ipi? Akasema ili kwamba akutweze kukujaribu kuyajua yaliyoko moyoni mwako. Kama nilivyosema, mtu akipita kwenye jaribu ndio utajua moyo wake ulivyo. Na sehemu ambayo unatakiwa uwe makini, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, ni wakati unapita kwenye jaribu. Maana watu wengine anapopita kwenye jaribu, maneno yanayomtoka mdomoni mpaka unashangaa, na huyu na yeye anaongea hivi, na yeye anaongea hivi. Kuna mtu mmoja alipatwa na msiba, lakini kwenye kulia akalia mpaka watu wanashika wanasema, na huyu anaongea maneno ambayo utegemei kama ataongea yale maneno ya kumlaumu Mungu, maneno ya kumlaumu Mungu. Kwa hiyo wakati wa jaribu uwe makini sana, wakati wa jaribu. Ndio maana tunajifunza somo hili, Mungu ana makusudi. Mpaka unasikiliza somo hili, Mungu ana makusudi. Na jitahidi ufuatilie somo hili mpaka mwisho, kwa sababu kuna kitu ambacho cha muhimu sana tutaendelea kujifunza katika somo hili. Tuangalie katika Zaburi 66. Zaburi sura ya 66 mstari wa 10. 66 mstari wa 10, na somo letu ni hilo ambalo tunajifunza kwamba aina tatu ya majaribu na namna ya kushinda. Namna ya kushinda. Tunaangalia kwamba majaribu yapo na namna gani tutashinda. Sasa tuko tunaangalia kwanza majaribu, vyanzo vya majaribu. Nimekwambia vipo vyanzo vitatu, na tuko chanzo ambacho tumeona kwamba chanzo kina majaribu yanayotoka kwa nani? Majaribu yanayotoka kwa Mungu. Zaburi 66 mstari wa 10 asema, kwa maana umetupima he Mungu, umetujaribu inavyojaribiwa fedha. Mwenzetu anaelewa kwamba majaribu aliyopitia Mungu aliwapima. Asema, kwa maana umetupima ewe Mungu, umetujaribu inavyojaribiwa fedha. Alielewa kwamba kumbe haya tunajaribiwa. Sasa aina ya pili ya majaribu, vyanzo. Majaribu yanatoka wapi? Chanzo cha pili, kuna majaribu yanayotoka kwa shetani. Kuna majaribu yanayotoka kwa shetani. Haya lazima tufurahi, kama anavyosema kila mnapopita katika majaribu tufurahi. Kwa nini majaribu ya shetani nayo tufurahi? Tufurahi kwa sababu ni alama kwamba hatuko upande wake. Wale walioko upande wake ashughuliki nao. Wale ambao wako kwa shetani, shetani hana shida nao, si ni wa kwake? Si ni wa kwake? Lengo la shetani kuleta majaribu kwa mtu ni ili atende dhambi. Majaribu yanayotoka kwa shetani Kusudi la shetani huyo mtu atende dhambi, atende dhambi. Tumeona majaribu ya Mungu nia yake ni kukupima, nia yake ni kukutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Sasa majaribu yanayotoka kwa shetani, majaribu yanayotoka kwa shetani, nia yake sio nzuri, nia yake sio nzuri. Nia yake ni mtu atende dhambi. Jaribu linalokupelekea utende dhambi, usiseme Mungu amekujaribu. Jaribu lote lile linalokupelekea utende dhambi, usije ukasema umejaribiwa na Mungu. Hapana, hapana, hapana. Ukisoma Yakobo sura ya kwanza, Yakobo sura ya kwanza mstari wa 13 hadi 15. Kitabu cha Yakobo, maandiko yanasema hivi: mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa kwa maovu, wala yeye mwenyewe amjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake, huku akivutwa na kudanganywa. Alafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba uzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa uzaa mauti. Uzaa mauti. Nafikiri hapo umegundua kitu kwenye mstari hii. Kinacholengwa kwenye majaribu ya shetani ni maovu, mambo maovu. Mtu asiseme amejaribiwa. Hapa nasema mtu anapotenda dhambi, yanapokuja maovu, asiseme amejaribiwa na Mungu. Kama unavutwa na vitu viovu, unavikubali na hatimaye unamtenda Mungu dhambi, tambua huyo sio Mungu. Tambua huyo sio Mungu. Tambua huyo sio Mungu, sio Mungu. Yeye ashikamani na uovu wa aina yoyote. Huyu Mungu ashikamani na uovu wa aina yoyote. Yusufu alipojaribiwa na mke wa Potifa, alikuwa sio Mungu aliyemjaribu. Wakati Ayubu anajaribiwa, Yusufu, hiyo ilikuwa sio Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, soma katika kitabu cha Mwanzo, tunaweza tukaona kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 39. Hapo unaona kwamba wakati Yusufu amepelekwa kwenye kuuzwa kwenye nyumba ya Potifa huko Misri, alipouzwa kwenye ile nyumba, maandiko yanasema Yusufu alipata kibali. Yusufu alipata kibali. Yusufu, Mungu akaibariki ile nyumba kupitia yule Yusufu. Kianzia Mwanzo sura 39 mstari wa 5, sema ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Baraka za Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari ya kitu chochote chake, ila hicho chakula alichokula tu. Maandiko yanasema sasa, mstari unaona anasema, naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala na mimi. Lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu ajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe huu mkewe, nifanye ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu. Yusufu alielewa hili jaribu la huyu mke wa Potifa, mke wa bosi wangu ananitaka, si kwa ni mpango wa Mungu. Kijana ambaye alikuwa amemwelewa Mungu wake, kijana ambaye alikuwa ameshiba, anamfahamu Mungu wake, akasema siwezi nikafanya ubaya huu nikamkosa Mungu. Wangekuwa vijana wa nyakati za leo, je, wangeshinda?
Si ndio angeanza kusema amejileta mwenyewe, amefanya, ametaka mwenyewe. Yusufu akasema huu ni mbaya, siwezi nikafanya, nikamkosea Mungu. Yusufu alielewa hili jaribu sio la Mungu, hili ni ya shetani. Kwa hiyo kama nilivyosema, jaribu lolote la shetani, lengo lake umkosee Mungu. Lengo umkosee Mungu. Lengo umkosee Mungu. Jaribu linalotoka kwa shetani, nia yake likufarakanishe na Mungu, likuweke mbali na Mungu. Jaribu hili Yusufu akajua huu ni mtego huu. Akasema nifanye ubaya huu nimkose Mungu. Akakataa Yusufu. Akafika mahali mpaka akasingiziwa, akapelekwa gerezani, lakini akaendelea kuwa na msimamo. Akaendelea kuwa na msimamo. Jaribu lolote lile linalokuja lazima ushinde. Limetoka kwa Mungu ushinde. La shetani ushinde. Kila jaribu linalokuja lazima ushinde. Mungu anapowajaribu wana wa Israeli, Musa alisema ni kusudi wasitende dhambi. Tumeona kwamba Mungu kama nilivyosema, jaribu la Mungu aliji kumfanya mtu atende dhambi. Hapana. Jaribu la Mungu nia yake sio kwamba mtu atende dhambi. Tumesoma katika kitabu cha Kutoka, Musa akamwambia Kutoka sura ya 20 mstari wa 20, Musa akawaambia watu, msiogope, maana Mungu amekuja ili awajaribu na utisho wake uwe mbele yenu, ili kwamba msifanye dhambi. Musa anawaambia wana wa Israeli kwamba kusudi la Mungu kuwajaribu sio kutenda dhambi, lakini jaribu lolote lile linalotoka kwa shetani, nia yake utende dhambi, nia yake likuweke mbali na Mungu, likuweke mbali na Mungu. Kwa hiyo katika majaribu, ndio maana hili jaribu, kama nilivyosema, shetani amjaribu mtu ambaye yuko upande wake, maana anajua yeye ni wa kwake. Wakati mwingine jaribu shetani anaporuhusu kwa mtu, hiyo ni dalili. Ndio maana katika andiko letu tumesoma, na usisahau andiko tuliosoma msikilizaji wangu, katika kile kitabu cha Yakobo sura ya 1 mstari wa 2, anaposema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkianguka katika jaribu mbalimbali. Kwamba ni furaha tupu tukianguka katika jaribu mbalimbali. Nimesema moja wapo tunafurahi kwa sababu majaribu ya Mungu yanakuja, moja wapo kututoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Sasa hiyo lazima tufurahi, lakini majaribu ya shetani nayo tufurahi kwa sababu hii ni kuonyesha hatuko upande wake. Anatujaribu ili atuvute tutoke kwa Mungu, tutoke kwa Mungu. Lakini bado lazima katika majaribu yoyote yale tunayopitia, utakayopitia, utakayokutana nayo, lazima ukubali, lazima ushinde, usiwe ni mtu wa kushindwa. Sasa msikilizaji wangu wa Sibuka TV na msikilizaji wangu wa Lindi FM, tutaendelea tena wiki ijayo, tutaendelea wiki ijayo katika somo hili la aina tatu za majaribu, na nimesema jaribu lote lile unalopitia liko kwenye hizi aina tatu tutakazojifunza, lakini pia tutaangalia jinsi gani ya kushinda. Na hapo tumeangalia, tulikuwa tunaweka msingi na tumeangalia vyanzo. Tumeangalia vyanzo viwili ambapo majaribu yanatoka. Yapo yanayotoka kwa Mungu tumeangalia, lakini pia yapo yanayotoka kwa nani? Kwa shetani. Tutaendelea wiki ijayo. Nataka nimshukuru Mungu na niombe kwa ajili yako na Mungu aendelee kuwa pamoja na wewe. Basi hata hapo ulipo unaweza ukafumba macho kwa imani ili niombe pamoja na wewe na Mungu akutetee. Kama tulivyosema, mwaka wa 2026 ni mwaka wa ushindi wa kuona matendo makuu ya Mungu, na haijalishi unapitia jaribu gani. Inawezekana Mungu ameleta somo hili, kuna mahali anataka akutoe ili mwaka huu uwe ni mwaka wa ushindi katika maisha yako. Basi kwa imani unaweza ukaweka mkono wako kifuani, alafu na mimi nikaomba kwa ajili yako. Baba Mungu, katika jina la Yesu ninakushukuru. Asante kwa mtazamaji wangu huyu na msikilizaji wangu ambaye amefuatilia somo hili la aina tatu za majaribu na jinsi gani, namna gani ya kushinda. Yawezekana mahali alipo kuna jaribu analopitia mpaka sasa, kuna pito ambalo alilonalo Bwana. Ni mwanzo wa mwaka huu, Baba, nasi mkono wako ukaguse mkono wake hapo kifuani, kila hitaji analohitaji kutoka kwako katika jina la Yesu Bwana ukamtendee katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Maonezi yote ya adui, kama kuna jaribu lote lile ambalo limetoka kwa shetani, Baba, wewe ndiye uliyesema tumpinga shetani naye atatukimbia. Kwa mamlaka ulionipa ninampinga shetani juu ya baba huyu, juu ya mama huyu, kwa jina la Yesu, juu ya watoto, katika jina la Yesu. Kila alichokishika yule adui shetani, ninamwapisha shetani uliyeshindwa miaka 2000 pale msalabani Kalvari, huna mamlaka juu ya mtu huyu. Kwa jina la Yesu, achilia maisha yake, achilia maisha yake katika Yesu. Kama ni kwenye afya unaumwa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na wewe mtazamaji uliyetuma message ambaye uko mahali hapo unaumwa Moshi, kwa jina la Yesu natamka uzima hapo kitandani ulipo. Bwana akuponye katika jina la Yesu. Bwana akuponye ukainuke. Natamka uzima kuanzia utosi wa kichwa mpaka unyayo wa miguu kwa jina la Yesu. Kila kiungo kikapokea uzima kwa jina la Yesu. Kwenye mifupa natamka uzima katika jina la Yesu. Kwenye nyama natamka uzima, kila kiungo Bwana akuponye, Bwana akuponye katika jina la Yesu, ukainuka kwenye kitanda hicho ulipo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe unayefuatilia, yawezekana na mgonjwa yuko hospitalini, ninatuma kwa imani hiyo hiyo, Bwana akamponye katika jina la Yesu, akafunguliwa katika vifungo vyote, nguvu za giza zikakuachilie katika jina la Yesu. Tatizo kwenye uchumi, Bwana akukumbuke, Bwana akuinue. Kwenye ndoa, Bwana akutetee katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu, kila kifungo kikakuachilie, Bwana akawe pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea hitaji ya moyo wako katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Tukutane tena wiki ijayo, na unatumia namba hiyo kwa ajili ya mawasiliano, ili pia na kwa ajili ya ushauri. Ubarikiwe na Bwana katika jina la Yesu, amen.
EAGT. Sibuka TV.